Kwa takriban miezi 3 sasa, Zanzibar imekumbwa na hali ya ugumu wa usafiri wa umma mijini na vijijini, hali inayosababisha usumbufu mkubwa kwa wananchi, wafanyakazi, wagonjwa na watu walio katika makundi maalum kama walemavu, wazee na wanafunzi. Usumbufu wa usafiri wa umma yaani daladala unachangia kwa kiasi kikubwa kudhorotesha ukuaji wa kiuchumi kutokana na kusimama kwa shughuli za usafirishaji kwa wananchi wa mijini na vijijini, hasa kwa upande wa wafanyabiashara. Macho na masikio ya jamii yameelekezwa kwa serikali na idara husika kuona wana mikakati gani kuliondosha tatizo hilo linaloongezeka kila kukicha. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Idara ya Usafiri na Leseni imekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kusema mfumo wa utendaji kazi wa madereva wa gari za abiria ndiyo sababu hasa ya kutokea kwa tatizo hilo. Akizungumza na Zanzibar24 akiwa ofisini kwake Mwanakwerekwe, mkurugenzi wa Idara ya Usafiri na Leseni ndugu Suleiman Kinoo Kirobo anaeleza chanzo cha kuibuka kwa tatizo hilo.
Unajua magari sio kidogo Unguja, magari ni mengi, na ndio maana wao wenyewe wanayapangia zamu. Kuna zamu A na B. Hii zamu sifikiri kwamba wanapanga kwa sababu ya utashi, no, wao wenyewe wanataka wafanye kazi siku zote, lakini kutokana na uhaba wa abiria hawezi kuyatoa magari yote njiani, mtakuwa hamna nafasi humo. Pahala ambapo tunaona kwamba kweli pana matatizo ya usafiri, huondoa zamu. Tukiondoa zamu, ina maana magari yote yale hakuna eneo lala. Kwa hivyo kama magari yalikuwa 16 yanayofanya kazi kwa siku, yatakuwa yanafanya kazi magari 32. Sijui mmenifahamu hapo. Kama sasa hivi kama unaiona njia ya Bububu kwenda mjini, tumeondoa zamu. Kuna wakati ni peak hours, ziko time kama watu wanatoka asubuhi wanatoka kazini au mchana, watu wanapo asubuhi watu wanapoenda makazini na mchana watu wanapotoka makazini pamoja na skuli. Sasa pale utakuta kidogo yani mahitaji ya usafiri kwa wakati mmoja yanakuwa ni mengi sana. Sasa utaweza kuona usafiri ni mgumu, lakini sio mgumu wa hivyo. Isipokuwa unaweza kuona usafiri mgumu kwa sababu moja tu. Unajua kuna kituo cha mwanzo na kituo cha mwisho. Sasa hivi kama utakwenda kituo cha mwanzo, gari zipo. Lakini tatizo la watu wetu wa magari ni kwamba akiwa na abiria wachache kituo cha mwanzo pale, anaona tabu kuondoa gari yake. Sasa utakuta wanaosumbuka ni abiria walioko katikati, humu maeneo ya katikati ndio ambao wanakaa sana kwenye vituo. Lakini sio kwamba magari ni kidogo, magari mengi kuliko hata hiyo idadi ya abiria ambayo ipo.
Hata hivyo, kwa mujibu wa uchunguzi mdogo uliofanywa na waandishi wa Zanzibar24, wamebainisha kuwa ujenzi unaoendelea nchini wa miundombinu ya mitaro ya maji na barabara ikiwemo barabara ya Bububu Mkokotoni, Fuoni Mwanakwerekwe, Mikunguni kwa Abasi Hussein na Chukwani Kiembe Samaki umechangia kupungua kwa ruti za magari ya abiria na gari nyingine kuhamishwa ruti na wamiliki wa magari hayo ili kupisha ujenzi kukamilika, hali ambayo imechangia kuleta uhaba wa usafiri na kupelekea wananchi wa Zanzibar kupata usumbufu mkubwa.